Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula amewataka viongozi wilayani Arumeru hususan wenyeviti wa vijiji kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwa wenyeji katika ugawaji wa shamba la Valesca la ekari 4087 lililokuwa likimilikiwa na chama cha ushirika ACU na ekari 1500 kukabidhiwa kwa wananchi wa eneo hilo, huku ekari 2586 zikibaki kwa halmashauri ya Meru iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha. Waziri Mabula ameyasema hayo katika eneo la shamba hilo mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii iliyotembelea utekelezaji wa programu ya kupima, kupanga na kumilikisha KKK uliotekelezwa na halmashauri hiyo, huku akisisitiza matumizi bora ya ardhi katika eneo hilo.
Niombe tu hasa kwa wananchi, madiwani wamekuja hapa wawili, wawakilishi wa kata mbili, zile hekari 500 500 walizopewa, tunaomba katika mgawanyo wake pia muangalie mpango wa matumizi ya ardhi, kwa maana ya makazi. Tunajua huku kuna wafugaji, maanake unaweza ukapewa zile mkaziona ni nyingi, mwisho wa siku wakaanza kugombana. Kabla hamjaanza kuwamilikisha watu, muhakikishe mmekuwa na mpango wa matumizi ya ardhi kwenye eneo lile. Msigawane kwa vikao vya kijiji. Lazima wataalamu waje wawasimamie namna bora ya kupanga matumizi ya maeneo yale. Hilo la kwanza. Lakini la pili, panapokuwa na fursa ya ardhi kama hizo, kuna watu wanaitana sasa kuja kutaka kupata maeneo. Niwaombe sana, kipaumbele cha Mheshimiwa Rais ni wale wananchi waliokutwa kule ambao ndio walikuwa na uhitaji na ndio maana akaridhia hii ardhi toke. Kwa tusije tukakuta tena wanakuja watu wengine ambao wanatumia nafasi zao, pesa zao kwa ajili ya kuja kuzungumza na viongozi na hasa wenyeviti wa serikali za vijiji. Mara nyingi ndio wanakuwa ni changamoto. Niombe sana waheshimiwa madiwani. Lakini lingine ni kuombe mkurugenzi, taasisi ya TARURA uko nayo wewe kwa maana ya wakala, wanakuja kwenye vikao muda wote, TANESCO wanakuja, watu wa maji wanakuja. Hili lipite kwenye vikao vyenu vya halmashauri, kwenye baraza. Ukisema nguvu ya halmashauri hapa, mwisho wa siku kweli gharama inakuwa ni kubwa, kwa sababu tunajua wale, kwa mfano TANESCO watanufaika na umeme wakileta, watapata pesa kila mwezi, maji vile vile, lakini TARURA vile vile watarahisisha shughuli za kiuchumi katika watu hawa. Kwa mimi ninachoomba, usijistrain sana na kutaka kuchonga barabara. Kwenye baraza lenu waiteni wale watoa huduma wote, alafu kama inashindikana basi tutawasiliana pia na mawaziri husika ili waweze kuona hii ni miradi ya kimkakati tunaisema. Haizalishi kwa maana ile tunaosema, lakini uwepo wa watu hapa, shughuli za kiuchumi watakazozifanya ni kubwa zaidi pia katika kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wao binafsi lakini wa taifa.
Wale ambao mlikuwepo zamani, mimi nilikuwepo huku najua. Si mnakumbuka kulikuwa tuna mazungumzo kila siku yanashindikana, wanasema tuwape lile eneo la eka 1500 zenye mawe zile. Walikuwa kila siku tatu wananchi tuwape eneo, wanasema tuwapeleke kule kwenye mawe. Kila siku tunashindana kwa sababu mnakuwa mnapewa eneo lenye mawe. Sasa leo umepewa eneo zuri, heka 500 sio jambo dogo. Si tunaelewana vizuri jamani? Heka 500 sio jambo dogo. Tuzipokee, tuzitumie. Kama mbele ya safari kutapatikana maeneo mengine, ni mambo ya mbele ya safari, lakini hizi 500 zenyewe sio ndogo. Tumepewa maeneo tuyatumie, tufanye maendelezo, shughuli nyingine ziendelee. Tumeelewana vizuri jamani? Asanteni. Ila umeme tumesikia, tutawapelekea wanaohusika, na uzuri mbunge wenu pia bungeni wao wanasema mara nyingi. Nadhani changamoto za wakandarasi, lakini kazi zinafanyika. Kwa tutaendelea kuwakumbusha watu wenzetu wanaohusika ili waongeze hiyo spidi, mambo yaweze kwenda vizuri, ili maeneo haya yawe rafiki na yawavutie watu kuja kufanya kazi.
Na je, mgawanyo wa shamba hilo umezingatia nini na upoje? Mwalimu Zainabu Mwakunya ni mkurugenzi wa halmashauri ya Meru.
Katika ekari 4087, nadhani hata Mheshimiwa Waziri ameshaeleza kwamba tuligawa kwa vile vijiji vitatu ambavyo vinazunguka shamba ekari 500 500. Kwa hiyo katika hizo ekari 4087, ekari 1500 ziligawiwa kwa vile vijiji vitatu. Lakini sehemu ya pili ni kutokana na asilimia kubwa ya eneo hilo kutumika kwa kilimo, jumla ya ekari 1028 zilipendekezwa kugawanywa, kupangwa na kupimwa kwa ajili ya kilimo. Kwa mwambao wa eneo lisilofaa kwa kilimo takriban ekari 1558 kumependekezwa kupangwa matumizi mengine kama makazi, biashara, viwanda vidogo vidogo na huduma zingine za kijamii katika mpango wa matumizi wa hizo ekari 1500. Tutaenda kujionea pia na mchanganuo wake wa jinsi tulivyopanga hiyo 1500 ni kuanzia namba 1 mpaka namba 5.
Ekari 1500 walizopewa wananchi wa eneo hilo ni kwa vijiji vitatu vya Valesca, Maroroni na Kwaugoro, vyote vilivyopo katika halmashauri ya Meru, na kila kijiji kimoja kupata ekari 500. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _tz. Magazeti yetu ya Kiswahili ni Habari Leo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News.